Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana Dudubaya ameweza kuwasha moto juu ya sakata ambalo linaendelea kati ya Diamond pamoja na msanii Jay Melody. Inasemekana Diamond ameweza kumuibia Jay Melody nyota yake tangu kile kipindi ambacho Diamond Platnumz alimuomba Jay Melody waweze kufanya naye ngoma yake ya Mapozi, na ngoma ile ikaweza kufika mbali, ikaenda viral zaidi, lakini baada ya hapo Jay Melody akawa hasikiki tena. Sasa baada tu ya Mwijaku kudokeza tu kupitia katika peji yake ya Instagram kwamba nyota ya Jay Melody imechukuliwa na msanii Diamond Platnumz, mjadala ukaanzia hapo, mashabiki wakaanza kuzungumza kwamba huenda hizi taarifa zikawa na ukweli, kwa sababu Jay Melody hasikiki tena, nyimbo zake hazisikiki, na ukiangalia sasa hivi hata akiachia ngoma, ngoma yake haifiki mbali zaidi. Nini ambacho kinaendelea? Ndicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni mijadala mizito kati ya Diamond pamoja na Jay Melody. Siku ya leo bana Dudubaya tunajua ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa anazungumza vitu ambavyo anavifahamu kuhusiana na wasanii, lakini pia tunajua kabisa Dudubaya huwa anawafahamu wasanii kiundani zaidi, tofauti na sisi ambao tunaishi nje ya hawa wasanii. Na ukiangalia mara nyingi sana huwa anazungumzia kuhusiana na media ya Diamond Platnumz, media ya Wasafi, na ukiangalia vitu vingi ambavyo anavizungumza vina ukweli ndani yake. Na siku ya leo ameweza kuzungumzia hili sakata, kwanza kabisa akiwa anadai huyo Jay Melody ambaye yeye anatetewa mitandaoni, lakini yeye anasema kwamba nyota yake haelewi kwamba imeibiwa au haijaibiwa, lakini amewaomba tu mashabiki zake waendelee kumsapoti. Lakini Dudubaya akadai hakuna kitu ambacho kitazungumzwa kwa ukubwa kiasi hichi alafu kisio na ukweli ndani yake. Na ukiangalia kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania, Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Kwa nini asiweze kupakaziwa msanii mwingine? Kwani Jay Melody alifanya ngoma na Diamond peke yake? Jay Melody ameshafanya ngoma na wasanii wengi tofauti tofauti wa hapa Tanzania. Sasa inakuwaje baada tu ya yeye kufanya ngoma na Diamond ndipo watu wakaanza kuzungumza, ndipo akawa hasikiki tena. Na Dudubaya akawa anadai huenda kuna ukweli ndani yake, hili swala lisipuuziwe na Jay Melody asije akapuuzia, kwa sababu tu Dudubaya anakwambia anamjua Diamond ni mroho wa madaraka, ni mroho wa kuwa hapo juu, yani atamani kabisa msanii mwingine yeyote ambaye ana uwezo mkubwa aje awe on top au aje kuwa msanii mkubwa kama yeye. Siku zote Diamond anatamani yeye ndiye awe msanii mkubwa wa hapa Tanzania, atuwakilishe Tanzania. Sasa Dudubaya akawa amemwambia tu Jay Melody, kama kweli unahisi hizi taarifa zina ukweli, unaweza ukarudi kwenu, kwenu kule kuna wazee, kuna nini, kuna mila zenu, unaweza ukazungumza na wazazi wako wakuweze kukuangalizia hiyo nyota yako ni kweli imechukuliwa na Diamond, na huenda labda umefanya kolabo na Diamond lakini nyota imechukuliwa na mtu mwingine. Sasa unaweza ukamlaumu Diamond kwa sababu tulifanya collab na Diamond na huku nyota imechukuliwa na mtu mwingine ili mradi kuwagombanisha nyinyi. Dudubaya amezungumza kitu cha maana kabisa, na sidhani kama Jay Melody akisikia huu ujumbe wa Dudubaya ataweza kuupuuzia. Ni lazima tu ataufanyia kazi kwa sababu ni ushauri wa maana kabisa. Anaweza akaangalia ni kweli Diamond ndo amechukua au amechukua mtu mwingine, ili mradi tu awagombanishe na Diamond. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.